Being set apart. That's what we mean by holiness. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. And if you are born again Christian, if you are born again Christian, hallelujah. Ulikuwa unastahili kwenda jehanamu. Ulikuwa umebeba dhambi. Bwana asifiwe sana. Mizigo ya dhambi unakimbiana nazo bila kujali, na ulikuwa unaelekea unaenda jehanamu pamoja na wale ambao wanaenda jehanamu na shetani. Lakini Biblia imetuambia kwamba Mungu akaangalia na akaona wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia imetuambia holy men spoke the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The way they were moved by the Holy Spirit, wakasaidiwa na Roho Mtakatifu. Holy men. Who are these holy men? And why are they being called holy? Did they do good things to be holy? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Who are these holy men? Walifanya nini? Ni nini kizuri walichokifanya kikawa wawe special holy men? Were they perfect before God so that they can be called holy? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Holy man of God. Holy man. Like who? Abraham, was he holy? Abraham alikuwa holy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham alikuwa holy. Abraham alikuwa holy. Sema vizuri. Kwani hakuwa holy? Abraham si alikuwa holy? Ama hakuwa holy? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham anahesabika miongoni mwa holy men.
Men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And not only holy men, but the father of faith.
Nation.
The father of faith.
Holy.
Kwa hivyo ukisema I believe, Abraham is your father. Is the father of that faith that you believe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And he was holy, si ndio?
Yes.
Abraham was holy. Isaac was holy, si ndio?
Yes.
Si tunaitanishwa? Children ama the descendants of Abraham, Isaac and Jacob. Was Isaac holy, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jacob alikuwa holy, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Alitenda mazuri yote. Kweli? Kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda tunapohubiri saa zingine ujumbe mgumu kama huu tunashare. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa holy, alitenda uzuri wote, si ndio? Kuna kitu najaribu kukusaidia hapa. Sikupatii siasa fulani, sikupatii kitu tu. Hapana, najaribu kukusaidia spiritually because hii ni sehemu moja ambayo shetani ametumia kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu hata wanashindwa kuomba Mungu, hata kuita Mungu. Wamekanyagwa chini wakakamatwa hapa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama mtu alikuwa anasema kwamba kuna jamaa walikuwa wanafanya kazi kwa hoteli mahali. Sasa jamaa mmoja wanapika kuku, wanafanya vitu pale. Sasa jamaa tajiri akawa ameweka sheria, mtu asijaribu kula chakula cha kazi. Sasa jamaa akapika chakula vizuri, kuku akakaanga, na ako na njaa na amekaa bila kula kuku, akasikia sasa nitafanya namna gani hii kuku, acha nikate tu kasehemu kadogo hapa ndani, si bosi hatajua. Na akakata kasehemu kadogo na akala. Na kumbe kuna jamaa mahali ambaye kidogo hawapelekanangi vizuri sana na natamani hata ikiwezekana afutwe. Akamuona na akamuona, make sure wakati ameweka kwa mdomo na kule na yes, nimekupata leo. Sasa nimekupata. Na alipoona amempata, sasa akamwambia fanya hivi. Wewe kila siku unanisumbuanga, sina kitu kingine, mimi naenda kwa boss. Jamaa akapiga magoti chini kwa sababu anajua tu sasa kazi itaisha. Akapiga magoti, tafadhali, tafadhali. Na huyu sasa anajua wapelekani vizuri. Jamaa akafurahia akasema okay, sawa, mimi sitaenda, lakini na sharti. Sharti ni moja. Kila mshahara utakao kuwa unapewa kila siku utakuwa unanipea nusu ya mshahara yako. Unaona hiyo? Nusu ya mshahara yako tutagawana. Kama sio hivyo mimi nakuipa. Umekubali? Kama unapata 20, 10,000 ni zangu. 10,000 ni zako. Jamaa kwa sababu hataki kupoteza kazi na ile mshtuko akasema sawa tu, sawa, acha tuachie hapo tutaongea. Akifikiria watakuja waongee baadaye waelewane.
Sasa kila wakati alikuwa tu mshahara ikiingia hivi, jamaa amefika, we nusu yangu leta kabla kitu kingine. Jamaa anapeana, anapeana. Akafika mahali mpaka akafilisika. Sasa ikawa hawezi mudu mahitaji yake, maana alikuwa amejiprogramu na kale kamshahara kake, mahitaji hawezi mudu tena, amelemewa, amefinyika. Ikafika mahali jamaa akaona bado anaendelea hivyo, akafika mahali sasa akamwambia, wewe fanya hivi. Na kuna kitu nataka kufanya, nataka kununua shamba. Na kwa sababu hiyo the whole of this year, one year. Na jamaa tayari anafinyika, lakini anamwambia the whole of this year, one year, nataka uwe unanipea mshahara yako yote kwanza. Lazima ninunue shamba kwanza. Ndio kutoka hapo tutaongelea pale mbele kama nitaachana na hii mambo ama tutaendelea namna gani. Alikuwa anachukua nusu, sasa ameamua kuchukua yote. Bure, kama hutanipea mshahara wako yote na kuripoti kwa boss. Hautawahi fanya kazi hapa tena. Jamaa akapiga mahesabu yake akaona, we, sasa mimi kweli nimeisha kabisa tu nikiendelea na huyu jamaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona jamaa alikuwa amekamata huyu jamaa shingo. Lakini